Alright, naomba wenye ushuhuda wachache waje hapa mbele. Watu wa na wasubiri kwa dakika chache. Ehe. Watu wa shuhuda ninawasubiri. Endelea kumshangilia Yesu akiwa wanakuja. Endelea kumshangilia Yesu akiwa wanakuja. Endelea kumshangilia Yesu akiwa wanakuja. Yesu ametenda ili atukuzwe na wewe. Yesu amefanya ili atukuzwe na wewe. Yesu amefanya ili atukuzwe na wewe. Yesu amefanya ili atukuzwe na wewe. Hey, all right. Karibu mzee, tuanze.
Shalom baba.
Shalom.
Shalom kanisa.
Shalom.
Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu sana, nimesimama hapa mbele kudhihirisha nguvu ya damu ya Yesu.
Amen.
Wiki mbili zimepita niliitiwa mtoto wangu shuleni, yuko kidato cha 3. Nikipigiwa simu na daktari akaniambia mtoto wako anaumwa na ninamtibu, na baada ya kutibiwa akirudi shuleni, basi ukipigiwa shule na simu shuleni ukamchukua mtoto wako kwa sababu ana tatizo la figo au appendix. Basi tukaondoka kwenda kumchukua mtoto kesho yake shuleni. Basi tukiwa shuleni pale tulimkuta mtoto ambaye kiuhalisia sio wa kwetu. Basi mama mke wangu alimpigia mke wa mwalimu simu akamwambia mama kuna 1 2 3. Baadaye mama akamwambia usimpeleke hospitalini mpaka hakikishe umemfikisha hemani akapata damu ya Yesu. Basi tulizingatia, tulifika hapa mtoto akapata damu ya Yesu. Basi akalipuka mapepo, akaombewa. Basi tukaona mtoto amerudi, tukaondoka naye, tukasema tumpeleke hospitali. Tuliambiwa tumpeleke X-ray center. Tulifika kule tukamwacha mtoto pale, ameshaanza kuchangamka, anaongea na sisi na alikuwa haongei na sisi. Baadaye daktari akasema basi wacha tutampima. Akapimwa, akaingia kwenye vipimo vya X-ray. Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana, vipimo viko hapa, hakuwa na chochote.
Oh. Oh.
Basi mwalimu akasema tumrudishe mtoto.
Tumshangilie Yesu basi, watu wa Mungu. Yesu aponyeshaye uzao wetu.
Jumamosi alikuja kupata sakramenti tena ya Bwana hapa. Kwa kweli mtoto ni mzima na amerudi shuleni au chochote.
Oh. Asante Yesu. Tumshangilie tena Yesu.
Shalom kanisa.
Shalom.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu kwa kuwa nimekuja mwezi wa pili. Nilikuwa na shida, ilikuwa nimeumwa, nilikuwa naumwa kichwa, kifua, kila siku naumwa. Lakini namshukuru Mungu, Mungu amekuja kuniponya.
Wow. Asante Yesu.
Namshukuru Mungu, nayo ushuhuda mawili. Nilikuwa ninakuja, nilikuwa na ushuhuda, nilikuwa naumwa, kuna kijana wangu ambaye hajaoa, wamesaliwa mwaka 93. Wengine ameoa, hata wao wadogo wanao watoto wawili, huyu hajaoa. Nilikuwa naenda tu maombi, naenda maombi, lakini nilikuwa nimekuja mwezi wa pili hii madhabahu ya Onesmo. Nilikuwa nakuja tu maombi mpaka hata watu wananisomea, oh kijana wako haoi, oh kijana wako ni tasa, oh kijana wako sijui ni nini, maneno mengi. Lakini namshukuru Mungu, kijana wangu amekuja kuoa mwezi wa pili.
Wow.
Ameoa mwezi wa pili jamani, tarehe 31. Namtukuza madhabahu.
Maana amenitendea mambo makuu. Yaani mpaka wengine wananiuliza kijana wako ilikuwa anasimamisha wakati unalea hivi na hivi. Lakini namshukuru Mungu amenitendea kijana wangu Edward ameoa. Mimi nimetokea Nduruma jamani.
Hebu tumshangilie basi Yesu. Kaka ameoa. Amen. Wacha wakuseme ili kesho wanyamazishe.
Bwana Yesu, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe tena.
Amen.
Onesimo oe! Kupitia Yesu Kristo oe! Kwa kweli nimeshindwa kuacha kushukuru, nimeogopa umati huu, lakini simuonee Yesu haya. Kwa hili siwezi kuwa muoga. Nimepata upendeleo ya kutosha kumsikia kwenye redio tu, hajawahi kunishika hata kichwa. Hata naonana naye jana na leo, lakini first day ya mfungo Mungu amenipa kazi, nimepata kazi, nimepigiwa simu wenyewe.
Ameshabadilisha viwango najua. Ameshahama kiwango najua. Mfungo wa viwango nalipa, mshangilie Yesu.
Kwa hii umati lazima yako tu wanaonifahamu mimi ni dereva utalii. Nimehangaika lakini nikaitwa vizuri na wazungu, nikakabidhiwa gari mpya na nimeanza kazi Jumanne.
Yesu wa majibu, Yesu wa majibu. Thank you Jesus.
Haleluya.
Amen.
Msifuni Bwana Yesu, anaweza kila kitu juu ya madhabahu hii.
Wow.
Amen. Nimemaliza.
Hebu tumsifu huyu Bwana Yesu atendaye kupitia madhabahu hii. Mshangilie tena Yesu. Utabadilisha viwango katika jina la Yesu. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Zawadi, niko mbele yenu kumshukuru Mungu kwa matendo makubwa aliyonitendea. Jambo la kwanza, nilikuwa namuomba Mungu amthibitishie mume wangu nguvu iliyoko kwenye hii madhabahu. Kwa kweli nashukuru nimemwona Mungu usiku kama siku tatu zimepita, wakaja mbwa saa 8 kama na dakika 20 usiku. Wale mbwa wakaelekea wakawa wanabweka kuangalia geti, I mean kwenye dirisha letu la chumbani, maana tumekaa karibu na barabara. Kwa kweli walivyoanza kubweka huwa sifungagi redio. Nikamwambia Mungu wa madhabahu ya mtumishi wa Mungu Mwalimu Onesmo, ninaomba uthibitike, kama ni mbwa wa kweli Mungu ithibitike, lakini kama ni mbwa wa kutumwa ninageuza hiyo ardhi iwe moto iwateketeze. Nimeomba tumetamka tu hivi, wale mbwa wakaondoka. Saa hiyo mume wangu akawa anaona. Wakarudi tena jana the same same. Tukatuma damu, tukatuma moto, tukatuma damu ya Yesu, tukaungamanisha na madhabahu, wale mbwa wakaondoka. Kitu cha ajabu, usiku wa kuamkia tena leo, muda ule ule wakaja tena, wakabweka wakabweka, tukatuma damu ya Yesu wakaondoka. Saa 9, saa 10 wakaja wengine. Wale wengine wamekuja wamebweka, tumetuma damu ya Yesu hawakuondoka, tukajua sasa wale ni mbwa wa kawaida. Kwa hiyo baada ya pale mume wangu akaniambia kweli hapo kwenye madhabahu kuna maombi. Leo alikuwa anasafiri asubuhi. Nikamwambia kwa namna yote ile naomba nikupeleke stendi, nataka niwahi leo, lazima nikakutane na muujiza wangu. Wapendwa, nimekutana na Yesu. Nimekutana na Mungu, amenitendea kitu ambacho sikukitegemea, ambacho kimekuwa hitaji la muda siku nyingi. Kati ya watu ambao wamekuwa wakimsumbua mtumishi na message ni mimi. Kila siku nikiamka, mtumishi tumbo tumbo, mtumishi naomba uniombe. Najua anakuwa ananiombea japo hajibu, lakini sina shaka kwamba amefanya, ila Mungu amekamilisha uponyaji wangu. Na kitu cha kushangaza leo mtumishi ameenda amerudi, kumbe kamera za mbingu zilikuwa zinanimulika, bado nilikuwa nasubiriwa nishughulikiwe. Kwa kweli mtumishi alivyorudi mara ya pili, Mungu amegusa hitaji langu, ameniombea tumbo. Ninakiri mimi ni mzima. Baada ya kuombewa nilisikia kama moto umeshuka ndani ya tumbo, nikapokea uponyaji. Nina kila
Tumshangilie Yesu aponyeshaye watoto wake bure kabisa. Thank you Jesus for the price you paid.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Jina la Bwana Yesu litukuzwe.
Amen.
Nimesimama mbele ya madhabahu ya Mungu aliye hai kushuhudia matendo makuu ambayo Mungu amenitendea. Jina la Bwana Yesu litukuzwe.
Amen.
Mungu ameniondolea upinzani kwenye kumiliki miliki zangu. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Kuna watu walinidhulumu mali yangu toka mwaka 2018. Niliwashinda na nikaja hapa kumshukuru Mungu. Wao wakaenda kukata rufaa mahakama kuu.
Mungu ametenda tena, watu wa Mungu. Ile rufaa imetupiliwa mbali siku ya juzi, imetupiliwa mbali kwa jina la Yesu. Na imetupiliwa mbali kwa gharama, kwamba lazima walipe gharama zote. Namshukuru Mungu. Hakika huu ni mwaka wa kumiliki milki zetu katika jina la Yesu.
Ay, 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 ay. Bwana atupae kushinda na zaidi ya kushinda. Bwana atupae kushinda na zaidi ya kushinda. Ashangiliwe tena Yesu. Mungu afidie akakufidie, ukalipwe kero zote, ukafidiwe yote, in the name of Jesus. Makofi kwa Yesu aliyekwisha kulipa gharama. Thank you Jesus for the price you paid.
Shalom kanisa.
Shalom.
Shalom mtumishi wa Mungu.
Shalom.
Mimi kipekee namshukuru Mungu aliyenipa kibali ya kusimama mbele yenu leo kumshuhudia Mungu. Mimi nilikuwa naumwa sana mgongo, vipingili vya mgongo ilikuwa imesagika, nikaandikiwa nisilalie kitanda yenye godoro, nikaandikiwa nilalie godoro ya nchi mbili. Basi ikawa mzee aliona kwamba nikilala chini kuna baridi, akaenda akanunua ceiling, tukagongea kwenye kitanda, nikaweka godoro ya nchi mbili nikalalia. Nilivyo kuja mahali hapa, nilikuja muda mrefu kwa kweli, kuanzia mwaka juzi, mwaka jana, lakini ushuhuda nimeshindwa kuja kusimama mahali hapa. Namshukuru Mungu kwa leo. Basi nilivyokuja kushiriki meza ya Bwana, kwa kweli sasa hivi mgongo hainiumi tena, nimeshapona na inama. Nimeenda kupima, nienda NSK, nikaangaliwa, nikaambiwa mama, vipingili vimekaa vizuri kabisa.
Chakula cha miujiza kimetenda. Meza ya Bwana imemeza mateso. Chakula cha uponyaji kimetenda. Thank you Jesus.
Lingine, kupitia mfungo wa siku 21, mimi nakuaga na vidonda vya tumbo kwa kweli miaka 30 sasa. Sasa nilipokuja nikafunga, nikaanza kufoka kuanzia mwanzo mpaka hadi mwisho. Isipokuwa siku ya kwanza kuanza kufunga, nilienda nyumbani baada ya kutoka ibadani. Nikajisikia vibaya mno, nikaumwa sana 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 mpaka nikatokwa na jasho mwili mzima, tumbo ikaniuma karibia dakika 15. Nilivyoenda chooni nikaharisha. Kuanzia hiyo siku sijawahi kusikia vidonda vya tumbo mpaka leo.
Yesu amekomesha teso la miaka na miaka. Thank you mama.
Lingine, nilikuwa na mtoto aliyelazwa hospitali siku hiyo, wiki hiyo hiyo ya mfungo. Alilazwa ya ICC siku 3, akawa na hali mbaya sana. Alizidishiwa dawa ikawa imepanda kichwani, ikaenda kwenye ubongo, akazidiwa vibaya mno. Akakimbizwa KCMC na ambulance. Akakaa AICU siku 8. Siku ya 9 akapelekwa odini, odi ya kawaida. Basi mimi nilikuwa naendelea kuja maombi mahali hapa. Nilivyokuja kwenye maombi, nikaleta hitaji lake, nikaleta dhabihu, nikanena, nikaweka. Akakaa huko kama wiki 3 KCMC. Kuruhusiwa, akaambiwa mama, wewe tiba yako ni mpaka mwezi wa 6 uweze kupona, wewe nenda tu nyumbani uje Jumatatu na Ijumaa. Jumatatu na Ijumaa kliniki. Alienda tu mwezi wa 3 mara 4. Basi mwezi wa 4 juzi, aliambiwa mwezi wa 6 ndio mwisho kupona. Lakini mwezi wa 4 nilikuja mahali hapa nikachukua dhabihu, akaenda akatumia. Kuanzia leo mtoto wangu anaendesha gari mwenyewe, amefungua na duka lake, anatumika peke yake kupitia meza ya Bwana.
Hallelujah. Tumshangilie huyu baba. Thank you Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna lingine, kama jinsi ambavyo mwalimu anafundisha mahali hapa, watu wa Mungu, mkija mahali hapa, hebu tumsikilize mwalimu.
Kitu atakachofundisha, hebu chukua ukafanyie kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia maombi na mafundisho ya mtumishi wetu Onesmo, mimi nilikuwa mwanzo nikiwa bado kijana kidogo, kwa kweli nilikuwa ni mtu ambaye nina pesa, nina hali nzuri kabisa kimaisha, lakini nilikuja kushuka pap haraka tu bila kutegemea. Lakini kupitia mafundisho ya mwalimu, kwa kweli Mungu kiuchumi ameniinua tena, namshukuru Mungu.
Shangilia Yesu. Thank you. Karibu mama.
Shalom kanisa.
Shalom.
Shalom wana mbingu duniani. Shalom masihi wa Mungu.
Shalom.
Mimi kipekee nina shukrani nyingi mbele za Bwana, ameniondolea msiba. Haleluya. Naweza kusema ni msiba kwa sababu nilikuwa nimezunguka makanisa yote kuhusu ulevi, watoto wangu walevi. Hasa kuna mmoja ambaye alinisumbua sana kiasi ya kwamba watu wanasema nimezaa hasara. Lakini nikasema sijazaa hasara kwa jina la Yesu. Nikasema kupitia maombi ya hapa na mafuta mtumishi aliyokuwa nayo, mtoto wangu atafuna, atafunguka wote. Nimekuja hapa, yani mtoto wangu ni kama miaka 20 hivi, alikuwa ni mlevi tu. Yani hata kazi alikuwa hataki, na akipata kazi mshahara anamaliza siku hiyo hiyo. Nikamwambia Mungu, uliyewaonekana watu waliacha ulevi utanionikia na mimi. Namshukuru Mungu, niliiba kama nimeiba tu kwa sababu nilichukua meza ya Bwana kwa siri, sijaomba. Haleluya. Nikachukua kasi nikaenda nikamwambia, hii kula hii ni mwili wa Bwana na damu ya Yesu. Unapokunywa amini kwamba kila kitu kilicho mateso kwenye maisha yako kinakoma.
Oh.
Bahati nzuri Mungu amenisaidia, ameweza kuchukua na akatumia, na hivi ninavyokuambia amepona na kazi anafanya na amani imepatikana.
Ay, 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 ay. Uzao wako umepona. Uzao wako umepona. Uzao wako umepona. In the name of Jesus.
Amesema na pombe ni marufuku kabisa katika jina la Yesu, namshukuru.
Wow.
Ushuhuda mwingine, namshukuru sana Mungu mahali hapa, anazidi kuniletea mambo makuu. Nilikuwa ninauza eneo langu tangu 2019, lilikuwa halijapata mtu wa kununua. Lakini baada ya kuja hapa nilianza mwezi wa pili, mwezi huu Mungu anionekania, nikaweza kuuza ile eneo na nikaleta sehemu katika kujenga ufalme wa Mungu mahali hapa. Namshukuru sana Mungu aliyenitendea, na amini kwamba ananipa kwenda kumiliki miliki zangu katika jina la Yesu.
Oh, tumshangilie Yesu.
Barikiwa sana Masihi wa Bwana, unatupa raha.
Aha. Mungu akubariki. Thank you Jesus. Karibu mzee. Thank you Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Bwana asifiwe mtumishi wa Bwana.
Amen.
Mimi nimeona nisikae kimya kwa kweli. Nakumbuka mtumishi wa Mungu wakati hapa panajengwa.